Wenye wanakuja hapa wakisema Raila asitusiwe, Bwana Spika, nao wasitusi watu wengine.
Hapo!
We cannot be having a bunge with partiality yenye ukitusi mtu hapa, Bwana Spika. Asante. Such characters make our society complete. Never mind about them, Bwana Speaker. But I want to go direct to the debate yenye inatuuliza between samahani, wanauliza ukienda Western, Bwana Speaker, ukiangalia Natembeya na uangalie Speaker wa National Assembly, who can outsmart mwingine katika siasa ya Western, Bwana Speaker? Inauma sana, imeulizwa swali nyeti hivyo, mtu anakuja hapa anatunga swali yake analeta tena Musalia Mudavadi. Lakini ningependa niseme hivi, Bwana Spika, ukiangalia siasa yenye iko Kenya sasa hivi, Speaker wa bunge is already exiting the politics of Kenya. Na ukiangalia 2027, na nataka mwanze kuitazama 2025, mtaiona ya kwamba wale politicians wenye wamekuwa watakuwa wanaanza kutoka siasa. And it's very slippery for them. And I'm saying this not because I hate anyone, Bwana Speaker, but even the leaders wenye tumekuwa tukipea kura hii Kenya, wenye tunaamini kama Mheshimiwa William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, siasa ya 2027 is going to be very tricky for them.
Makofi.
And it's going to be tricky because tumewachagua na kura zetu, but they do opposite, immediate opposite of what they promised, Bwana Speaker. Ukiangalia Mheshimiwa Ruto, nakumbuka alikuja hii kiwanja akitafuta kura, Bwana Speaker, alituambia ya kwamba mama mboga atakuwa ameketi pale anakata mboga, internet itakuwa free, Bwana Speaker. Leo hii as we are speaking, Bwana Speaker, internet bei yake imeenda juu. So ikifika 2027 itakuwa ngumu sana huyu mtu arudi hapa aombe kura na apate kura, Bwana Speaker. And it's very heartening, Bwana Speaker. Nchi inaendelea vibaya na wengine wetu hapa, Bwana Speaker, wanakuja hapa wanajifanya ni kana kwamba waoni na bado wanatuambia William Samoei Ruto is in the right trajectory. Unless this term trajectory changed its meaning, then we must say, Bwana Speaker, sisi kama wananchi tunafaa tukomboe hii nchi. Na kama kuna kitu yeyote unaweza fanya kibinafsi ya kukomboa hii nchi kabla 2027, ifanye ukomboe hii nchi. Lakini ikifika 2027, kura yako ndio itakomboa hii nchi, na itakomboa tu hii nchi ukipeleka William Samoei Ruto nyumbani. Asante, Bwana Spika.